Pili, naitwa Haji Manara. Tatu, nafanya kazi Yanga. Kwa hiyo umeona umetangulia Utanzania wangu. Yes, mimi ni Mtanzania. Ningetamani sana kuona sio tu kushinda kombe hili la shirikisho, maanake ndio mlengo wa swali lako, kushinda hata klabu bingwa ya Afrika. Hili la shirikisho hili si laloshindwa klabu bingwa Afrika, si ndio? Waliotolewa kule, sio hili, hata lile kubwa ambalo waloshinda. Hili manake ni kombe la losers, si ndio? Sasa hili sio, natamani hata lile kubwa la klabu bingwa Afrika, klabu ya Tanzania ishinde, na ningetamani siku moja Yanga iwe klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Na kuhusu safari hiyo, naombea kila la heri washinde. Wakishinda, imeshinda nchi. Tutataniana, tutarukiana, tutacharurana. Mwisho wa siku mimi ni Mtanzania. Hakuna mwana Yanga ambaye unadhani kwamba eti atamani klabu nyingine ishinde, hata Simba kwenye kombe kama hili. Tutataniana, tutafanya hivi. Shida inakuja pale unaposhinda wewe unaanza kuwadhalilisha na kuwatukana wale wengine, ndio hapo unapokuwa wagumu kukubali. Yaani hiyo tu ndio tatizo. Usione kwamba eti mimi au mwana Yanga yote atamani Simba ishinde ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini wewe fikiria, juzi umeshinda hayo matusi mpaka leo kuna wengine hapa yani mtu umeshinda wao unafananishwa mie na nakuwa mimi sijaita kufanya jambo la kujaza uwanja, yani hata jambo la mwaka jana wanajisahaulisha ambao nishafanya. Ndio uone kwa nini watu wakati mwingine hawataki washinde. Sio kwa sababu tuna roho mbaya au tunawachukia. Nani atachukia timu ya Tanzania? Mimi ningetamani washinde, lakini hebu fikiria wakishinda matusi yote sitakuwa kwangu. Hapa tu ndio bado wanaomba Mungu, na ndio kwenye bado matusi yanakuja kwangu. Haya ndio washinde kihalali kabisa, ile 100%, hakuna mizengo, hakuna chochote. Watakuja kudhikiri nyumbani kwangu hapo. Nani anataka dhikri kwangu? Mimi sitaki dhikri. Kwa hiyo mimi naombea kila la kheri, uko dua ikitaka kuwa na liwe. Allahu a'lam.
Naomba bonus. Ulikuwa mchambuzi.
Kwenye football anything can happen. Kwenye football anything can happen. Muhimu wafanye vile ambavyo mpira unapaswa kufanya. Ni mechi of course itakuwa ngumu, lakini kwenye mpira chochote kinawezekana. Even kushinda away inawezekana. Kwenye mpira kitu chochote kinawezekana brothers. Wala hakuna ugumu. Wala hakuna ugumu. Wanao wachezaji wanaweza wakawapa matokeo hata kule. Sisi hatuna lugha hizo. Juzi nilimsikia kiongozi wa mmoja kwenye radio ya South Africa anazungumza vitu vibaya sana kuhusu Yanga. Mimi siwezi kukaa hapa nikazungumza vitu vibaya kuhusu Simba. Tunafanya mengine ya utani, lakini lazima niseme ukweli, wanayo timu ya kufanya vizuri kuliko hata wanavyofanya. Shida naona wanakosa tu ile spirit ambayo unadhani ingepaswa iwepo. Kuna kitu kina mesa kwenye spirit, hata namna wanavyotafuta lile goli huioni ile yani ile haipo. Unadhani kuna kitu labda hicho, lakini wanao wachezaji wazuri wanaweza kufanya vizuri, na sisi tunategemea wafanye vizuri, hata kama baadaye watakuja kututukana sisi, lakini tunawategemea wafanye vizuri kama nchi, ama ni Tanzania kwanza, halafu ndo naitwa Haji Manara, halafu msemaji wa klabu ya Yanga. Kwa mimi naombea kila la kheri na natamani kuona siku moja klabu ya Tanzania hususan Young Africans inaenda kushinda ubingwa wa Afrika. Na inshallah Yanga itakuwa klabu ya kwanza, hata kama nitakuwa nimekufa, nawaahidi Yanga itakuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Yanga inajifunza sana kutokana na makosa. Ndio kitu nilichokigundua huku tulipo. Yaani wao siku zote wanapoona wanakosea wanarekebisha, hawa watu kuna siku hili kundi likija lika click, halafu wao wanaamini katika dakika 90. Young Africans wanaamini katika dakika 90. Watu wanacheka, Yanga imetolewa raundi ya kwanza msimu ulioua kwenye klabu bingwa Afrika. Yanga imekaa miaka 4 ya kushinda ubingwa. Wachezaji wapya, kocha alikuwa na miezi 4 5, wamejipanga, hawajazoeana. First preliminary round imechezwa mwezi wa 8, si wa 9 mwanzoni.
Wametoka kwenye pre-season, wamecheza mechi ya kwanza ya wananchi, mechi ya pili wameenda wachezaji hawaja haile hivi sasa hivi wale Rivers kwa mfano wale wanaweza kucheza na Yanga sasa hivi. Timu wakati huo kwa bado. Lakini hebu fikiria msimu ujao, kwa sababu msimu ujao kwa kanuni za CAF Simba anakwenda kuanza preliminary, labda achukue ubingwa wa kombe la shirikisho. Yanga anakwenda kuanza first round kwa sababu ndio atakayekuwa bingwa wa Tanzania. Tuna timu nne, si ndio? Timu mbili zitacheza klabu bingwa Afrika. Yanga atakwenda first round direct. Hawaangalii wewe uliishia raundi ya ngapi kombe la shirikisho. Wanachoangalia bingwa ndio anayekwenda kuanza, mshindi wa pili kama ilivyotokea mwaka huu. Sisi tumeanza preliminary, wenzetu wameanza raundi ya kwanza. Sababu msimu ujao, sababu Yanga atakuwa bingwa nchi, wote mnajua na wao wanajua, hakuna wa kutuzuia. Sasa tutakapokwenda tutaanzia first round, wenzetu wataanzia preliminary. First round inakuwa mara nyingi mwezi wa 10 wa 9. Tutakwenda pre-season ambayo haijawahi kutokea nchi this season. Tutasajili wachezaji ambao thamani ya wachezaji wapya ambao tutawasajili ndani 4 5, value yake ni zaidi ya dola milioni. Yes. Yes. Nasema kwa kinywa kipana. Zaidi ya dola milioni wachezaji wapya tu. Tunakusudia kuanza na nimesema tunajifunza wenzetu hapo walipoishia. Hatutataka lawama lawama, hatutataka complaints za kila club, hatutataka kukosea. Tumejifunza na tunakwenda kushinda vikombe hiki cha kwanza tutashinda FA, tutashinda na ubingwa wa ligi kuu. Tuna kikosi bora. Kwa hiyo mimi kwangu nikirejea kwenye swali lako, kila la kheri Simba kwenye mchezo wao wa away, na tunaamini sisi kama Watanzania wanaweza wakashinda, na inshallah Mungu awabariki washinde. Wakishinda wao imeshinda Tanzania, wakitutukana wao tumetukanwa sisi. Asante.